Serikali kuu inajengwa na sekta binafsi kwa kushirikiana na halmashauri za miji. Mnanipata ndugu zangu? Na haya yanawezekana. Mnanipata? Katika miji mikubwa ya dunia hii kuna masoko ya usiku. Sisi hapa ikifika saa 12 kila mtu anaambiwa nenda nyumbani. Sasa namna mojawapo ya kuendeleza ya kufanya watu wajiajiri ni kuwa na masoko maalum ya usiku, ili yeyote anayehitaji huduma lakini amefika Mbeya hapa saa 4 usiku apate mahali pa kupata chakula, apate mahali pa kununua jambo kitu anachokitaka. Na yote haya yanahitaji kutengenezwa na serikali inayofikiria maendeleo ya watu badala ya kufikiria kujenga majengo au reli au kununua ndege. Mnanipata ndugu zangu? Serikali ya Chadema itayafanya yote haya kwa sababu yanawezekana, kwa sababu tunataka watu wapate maendeleo, tunataka watu wapate ahueni kiuchumi. Sawa sawa. Mpango wetu Chadema ni ukoje? Kwanza tunasema lazima tutengeneze utaratibu mpya wa elimu ambao utahakikisha kwamba kijana anayemaliza chuo, iwe chuo cha ualimu au cha ufundi au chuo kikuu, mradi amemaliza shule, ana maarifa yatakayomwezesha kuajiriwa mahali popote duniani. Kuajiriwa mahali popote. Uingereza katika hii miaka ya karibuni wanaajiri maelfu ya manesi kutoka Zimbabwe, kwa sababu wanajua nesi wa Zimbabwe amefundishwa sawa sawa. Uingereza inaajiri manesi kutoka Kenya kwa sababu wanafahamu nesi wa Kenya amefundishwa sawa sawa. Wanapata kazi Canada, wanapata kazi Australia kwa sababu wamefundishwa sawa sawa, wamepata maarifa. Tunataka vile vile vijana wetu wasome, wapate maarifa, waende duniani wakatafute riziki zao, waende duniani wakatafute riziki zao. Sasa ili waende duniani, kwanza lazima tuwasomeshe, lakini pili lazima tuwape passport wakatafute riziki kwenye nchi zingine. Mnanipata? Ni hivi ndugu zangu, dunia ya leo, si wanasema ni kijiji? Kama dunia ni kijiji, lazima turuhusu watu wetu watembee hiki kijiji cha dunia, wapate riziki popote pale wanapoweza.